Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya mwongozo wa kujifunza Biblia, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Hii ni robo ya kwanza kabisa ya mwaka 2024 yenye kichwa kinachosema Zaburi. Ikiwa hujajipatia nakala yako ya mwongozo wa kujifunza Biblia, wasiliana na wainjilisti walioko karibu nawe, au waweza kupata lesoni hizi katika maduka ya ABC. Mungu akubariki sana. Tumejifunza somo la kwanza lililosema jinsi ya kusoma Zaburi. Tukajifunza somo la pili lililosema tufundishe sisi kusali. Leo tutaenda kuliangazia somo la tatu, somo linalosema Bwana ametamalaki, na hii ni Sabato mchana. Katika ratiba ya usomaji wa Biblia kwa mpango, leo ni Januari 13 na ni Isaya 51. Katika somo la juma hili mwandishi anatuelekeza tusome katika kitabu cha Zaburi sura ya 8, Zaburi sura ya 100, Zaburi sura ya 97, Zaburi sura ya 75, Zaburi 105 aya 7 hadi ya 10, Wagalatia sura ya 3 aya 26 hadi 29 na Zaburi sura ya 25 aya 10. Fungu la kukariri linatoka kitabu cha Zaburi sura ya 93 na ile aya kwanza. Na Mungu linasema, Bwana ametamalaki, amejivika adhama. Bwana amejivika na kujikaza nguvu. Naam, ulimwengu umethibitika usitikisike. Zaburi zinathibitisha kwa uthabiti imani ya msingi katika enzi kuu ya Mungu. Bwana aliumba na anategemeza kila kitu alichokiumba. Yeye ndiye mfalme mkuu juu ya ulimwengu wote na anautawala ulimwengu kwa haki na uadilifu. Sheria na amri zake ni nzuri na zinawapatia uzima wale wazishikao. Bwana ni hakimu mwenye haki ambaye anahakikisha kwamba ulimwengu unadumu katika utaratibu mzuri, na anafanya hivyo kwa kuwapa thawabu wenye haki na kuwaadhibu waovu, lakini kwa wakati wake, sio wetu. Agano la Mungu na Israeli lina jukumu maalum katika kuulinda ulimwengu kwa sababu linatangaza wokovu wa Bwana. Bwana aliiasili Israeli kama mali yake ya thamani na kuifanya Israeli kati ya mataifa yote kuwa watu wake. Bwana ni mwaminifu kwa agano lake na anaendelea kulitunza kundi lake licha ya kutokuwa kwao waaminifu na nyakati fulani uasi wa wazi. Kwa hiyo utawala wa enzi kuu wa Bwana unaufanya ulimwengu kuwa imara kabisa na salama. Watunga Zaburi wanataka msomaji aelewe ukweli huu wa msingi. Wakiwa na mtazamo huu wa ulimwengu kama mnara wao wa taa, watunga Zaburi wanatafuta kuneemeka na kumtumikia Mungu kwa kujitoa kikamilifu. Jifunze somo la juma hili kwa maandalizi ya Sabato ya Januari 20. Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya ya mwongozo wa kujifunza Biblia, hii ilikuwa ni Sabato mchana, somo la tatu linalosema Bwana ametamalaki. Katika juma hili tutaenda kujifunza mada mbalimbali ambazo zitakuwa ni mada ndogo kwa somo hili. Siku ya Jumapili tutajifunza mada inayosema Bwana ametuumba. Katika mada hii tutajifunza zaidi kitabu cha Zaburi 8 na Zaburi 100. Jumatatu somo litasema Bwana ametamalaki, na hapa tutajifunza zaidi katika kitabu cha Zaburi sura ya 97. Zaidi sana siku ya Jumanne mada itasema Mungu ni mhukumu, na kutoka hapa tutajifunza Zaburi ya 95. Jumatano mada itasema kuzingatia daima agano lake, na kutoka hapa tutajifunza Zaburi ya 94, Zaburi 105 na Danieli sura ya 7. Alhamisi tutajifunza mada ambayo inasema shuhuda zako ni amini sana, na katika somo hili tutajifunza zaidi Zaburi ya 19, 93, Zaburi 119, Zaburi ya kwanza, Zaburi 18 na Zaburi 25. Na Ijumaa tutakuwa na somo la jifunze zaidi. Katika siku hii ya Ijumaa tutajifunza zaidi somo la tatu ambalo linasema Bwana ametamalaki.
Mungu akubariki sana na karibu tena.